Wanaleta kitu, wanaleta ingine test ya international. Sema lazima tu encourage hawa vijana wetu wajifunze, wasome kwa kaonani, kwa sababu ukileta watu wako na level kama ya Kagere ambayo level iko juu, unaona kisa anapambana na funga, inamfanya Boko kwenda ku level yake na ana compete na unaona kwenye Boko anafika. Taje mbaya kweli wa mfano pamekuja hawa kina Kote, palikuja Fraga sio nini, lakini Mkude unaona he still competing, anachukulia serious, unamuona kama yampandisha level, okay?
Ndio.
Na tukienda ki international anaonekana kama kweli kabisa huyu iko kwenye this competition. Tuna wachezaji kama Reshua Boy, unawaona popote ipo, kila siku yupo anachukua na anaonekana, inawafanya hata wengine wapandishe level. Tukisema tutoe hao wachezaji ndene tubakize level ya chini, unategemea tutaenda ku level gani?
Ndio.
Ikiwa level ya competition itashuka, mwisho wa result itakuwa vipi?
Labda kwa sababu vilabu ambavyo vinaangaziwa hapa ni Simba, Yanga na Azam, ambavyo ukiangalia ratio ya wachezaji ambao wanakuja kucheza kwenye vilabu hivyo inaonekana ni kubwa, na asilimia kubwa wachezaji hao wa kigeni wanaanza kwenye vikosi kiasi cha kukosa yale maarifa ambayo pengine wangeyapata kama wangekuwa wanacheza mara kwa mara.
Watayapata wapi kama hawafanyii hiyo competition? Yenye kipo Simba na Yanga, Azam, kwa hiyo level wako ndani, muwaachie huko huko. Sisi tuende tubezi kwa hizi ziko chini yazo, zipande ku level ya kuzidia Simba na Yanga, sio kushusha Simba iende ku level ya ziko chini, tutateremka. Lakini tukiangaza huku juu, wape competition, tuandae timu zetu huku chini ziwe ku level ya kushinda Simba na Yanga, ili na hizo zifike kule juu, tutafanikiwa. Lakini tukishusha aliye juu, tumshushe kwenye huku chini, mimi naona tu vizuri tungepandisha mwenye iko chini aende ku level ya kucompete kuzidi huyo mwenye iko juu. Hapo ndo itakuwa ni faida kwa nchi yetu.
Hebu tukae kwenye uhalisia. Wakati upo Azam, Idi Nado alipata nafasi ya kucheza, unaondoka, anakuja kocha mwingine, wanamsajili Never Tigere, Idi Nado anakaa pembeni. Kwa nini unafikiri Idi Nado ameshindwa kucompete dhidi ya Never Tigere? Lakini the same kwa Simba, kwa nini maybe wakina Marcelo Kaheza, maybe Dominic, I mean Adam Salamba walishindwa kucompete na wakina Okwi na Kagere na kiasi kwamba watu wanaamini kwamba wangecheza pale Simba na makocha wazuri wangekuwa bora zaidi?
Safi sana. Nado wakati anacheza, si palikuwa mangine maforena. Nado hachezi kwa sababu ya Never Tigere hayupo. Mara nyingi hata huyo Tigere anaanzia bench, Nado yuko uwanjani. Si ni kweli?
Ndio.
Twende tuangalie huko kwingine. Mnasema kina Kaheza wameshindwa, Boko kaweza. Kwa nini tusichukue mfano wa Boko? Tunachukulia aliyefeli. Tuangalie vizuri. Hawa vijana wetu kufeli kwao sio kusema kama ni foreigners alipandisha. Muangalie vizuri tujue ni kwa nini yeye mwenyewe ndo alishuka. Hataki kucompete. Leo Samatta anaenda Mazembe mpaka akawa top scorer, mpaka akapandisha akakuwa anachukua timu.
Vile.
Kwa kweli unaniambia kama hakuwa ushindani.
Ametoa ushindani, kuna ushindani mkubwa.
Kaonyesha kama anaweza kuchukua. Si vile?
Ndio.
Kaenda Belgium. Alipofika Belgium unaona kabisa amepambana anafika leo. Leo yuko Aston Villa. Si vile?
Ndio.
Sasa tukitaka sasa tu block tumshushe kwa level ya chini. Arudi Simba na Samatta ili Kagere aende Aston Villa.
Hapana.
Yes. Hawa wakina Kaheza, hawa wakina sijui nani walikuja Simba hawaja perform. Inabidi tukae chini tuangalie kwa nini wachezaji wetu hawako hivyo. Ni misingi, ni malezi, hawaku wawape wa encourage apandishe aende ku level ya huko juu achukue nafasi, kwa sababu mwisho wa siku mnakumbuka kama hapa tuko kwenye business.
Ndio.
Simba iko kwenye business, inahitaji mchezaji ambaye anafanya nini?
Ana compete.
Perform ku level ya juu. Leo kama Tanzania imepanda kwenye rank
Za CAF.
za FIFA na CAF ni kwa sababu Yanga alishiriki mpaka akafika group stage mara ngapi? Simba next season ilifikisha mpaka nenda mpaka quarter final. Okay? Sasa tukishashusha hao watu tutakuwa tunafungwa, unaona kama hakuna uwezo. What do you think mpira utafikia wapi? Na mashabiki wetu wanataka mpira wa level ya juu. Chenye kipo iwe ni platform ya hawa wachezaji wetu, tuwa encourage waende kwa ile level, kwa sababu mimi kitu naongelea nafahamu kama uwezo upo. Nado ana uwezo zaidi.
Kwenda hata zaidi ya gisi mnajifikiria. Na hata leo ikana lazima apambane. Tukimuonyesha kama amemaliza alikuwa anacheza, alafu mwisho atabaki atabweteka hapo hapo. Lazima apush na yeye aende zaidi ya aoneshe. Tena nikiangalia kwa Azam, Tegere au Nado hajakaa nje. Ni plani za mwalimu kutokana na gisi mechi ziko nyingi. Hawezi kucheza mechi zote. Mechi ziko nyingi. Mara yeye anaanza anakuwa Nado akiingia uwanjani hajashusha level, angali yuko vizuri na anapambana kabisa. Unaona kama ni sawa. Mwenzake alikuja, wanasaidizana kupandisha timu. Unaona kama timu yao, timu Azam inapata ile consistency kwa sababu wote wako wana compete. Nado akiona kuna yote Tegere alikuja, lazima aongeze mazoezi, aongeze nidhamu, aweze kujituma kwa sababu anaona kama hapa pembeni kuna wengine wa level nzuri amekuja.
Sasa Etienne, inaonekana level ya competition kwa wachezaji wetu ni ndogo, kwa sababu ukiangalia tunapozungumzia kitakwimu kwa numbers kwa hizi timu zote tunazozungumza, wachezaji asilimia kubwa wazawa hawakompiti na wachezaji wa kigeni, ndio maana timu hizi zinawatumia sana wachezaji wa kigeni. Kipi kifanyike hapo? Ama ni kwa sababu maandalizi ya wachezaji hawa bado hayajawa ya kiasi hicho, yani ya ushindani?
Na tukumbuke kama tukiongelea nchi na hizo competition tunaongea, zisiwe kwa Simba na Yanga Azam tu pekee, zianze huku chini, inabidi huku chini. Nilisema hivi, tuanze za huku chini, zitoe ushindani kama gisi naona kama siku hizi mimi on my side kwa miaka mitatu minne mitano iliyoisha, wakati nafika Tanzania nilikuwa naona timu zikija taifa au huru zikitoka mikoani zilikuwa zinakula ni 5 ni 6, unaona kama level ilikuwa zinapishana sana. Lakini kwa huyu msimu nadhani wewe pekee umeona kama timu ina uwezo kutoka polisi na uwezo kuja ikatoa ushindani pale taifa, ukaona kama kweli na Simba unamuona mtu kama Sabiro ana uwezo kuperform akapita ile beki ya Simba akaenda na kafunga. Ni level imepanda. Tushukuru kwa hilo, tuwa encourage. Mimi na imani kama kwa spidi naona ikiendelea hivi, sidhani kama patakuwa hiyo tatizo tena. Itafanya kuwa hata maforeign akija na atakuwa anakutana pako ushindani mkubwa sana.
Kwa kifupi ni kwamba mjadala huu ama tamko la waziri halina athari chanya kwa upande wako kama kocha wa timu ya taifa.
Waziri ni kiongozi wetu na kuna watendaji tuko nao kwenye mpira ambao ndio naweza kusema ni they are professional, wamesomea hayo, wanaendelea kufanya na imani kuwa ni wakati watakaa chini waikae, waangalie athari, waangalie faida ipo na waangalie kipi kifanyike ili faida ipatikane. Sio kwangu na imani na nadhani kuwa ingekuwa bora zaidi pakuwa hiyo watu kukaa pamoja, ile mtu mmoja sio anaongelea huku naongelea huku, ili wakae chini waangalie faida iliyopo, watafute watu wenye taaluma hiyo, watu wenye wako na njaa na kiu ya kuona nchi inafika mbali. Waziri wetu ni mpenda michezo, ni msikivu. Tuna pia tusisahau tuna TFF ambayo kiongozi Karia, mtendaji mkuu Kidao hawapati usingizi kwa faida ya kuona mpira wetu unasonga mbele. Kwa hiyo tukae pamoja, tutafute solution. Nina imani kama kwenye ni bora zaidi kuliko hata kwenye sisi tunaifikiria na sisi tunaiona.
Kwa hiyo timu yako ya taifa wewe haitetereki kupitia wachezaji wa kigeni kuwepo hapa nchini Tanzania.
Hapana, kwa kusema wananipa zoezi nzuri, wananipa hiyo challenge ya kuwafanya waendelee kuwa vizuri.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije Mrundi huyu. Nikaona ni vyema zaidi pia wakati tunazungumza na wadau mbalimbali, anayehusika moja kwa moja na kuandaa kikosi cha timu ya taifa Tigana ni Etienne Ndayiragije. Sasa tusingemtendea haki kumsikia na yeye anasemaje. Ni kweli anapata changamoto kubwa ya kutengeneza kikosi kupitia wachezaji wa kigeni, lakini anasema kwamba hapana, anachokiona kwa miaka kadhaa aliyokuwepo hapa nchini Tanzania, kafundisha Mbao, kafundisha Azam, kafundisha KMC, Azam kwa uchache kidogo. Anasema kwamba tukitoa wachezaji wa kigeni ama kuwapunguza, ndio changamoto zitakuwa kubwa zaidi.
Yes.
Yeye ndio muhusika moja kwa moja, ingawa kuna watu wako nyuma yake.
Ni mtizamo wake.
Ndio.
Japo mimi nautizama kwenye engo nyingine.
Ndio.
Kuna maslahi ya watu kwa maana ya kwamba unapomleta mchezaji wa kigeni au nafasi unaporuhusu 10, kuna mtu anapata maisha pale kutoka taifa aliyokuwepo kuja katika taifa la Tanzania na kupata nafasi katika hiyo klabu iliyomsajili. Ninaamini pia mwalimu anakwenda mbali kuangalia kwamba Ukiacha athari za moja kwa moja za uwanjani, bado ni maisha kwamba hata kama na mimi na mapendekezo yangu hiyo, kuna mianya, kuna milango inakuwa imezibwa ya mtu kutengeneza maisha kwa kupitia ligi ya Tanzania.
Yep.
Lakini kiufundi kwenye engo ambayo anaizungumza yeye, obvious kama hawa 10 watatumika effective kwenye zile timu ambazo zinatoa wachezaji wengi wa timu ya taifa, basi effect itakuwepo moja kwa moja. Effect itakuwepo moja kwa moja.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba kama leo tunazungumza wachezaji, kesho tunaweza tukagusa makocha. Kwa hiyo yeye lazima asimame wapi, kwa sababu pia naye ni mgeni, na bahati mbaya sana mara kadha tumeona kwamba anapokuwepo yeye kuna kuambatana na wachezaji wengi wa taifa la kwake.
Ndio. Yep.
Tume experience kitu hicho na amekuwa akifanya nao kazi. Kwa hiyo leo kunyanyuka na kutoa jibu la moja kwa moja kwamba kiufundi itaniathiri kwa maana moja au nyingine, utajiuliza sasa, je, tuanze kusweep, tuanze kupunguza, turudi kwenye wigo wa wachezaji watano wale niliokuja nao. Unajua saizi kuna wengine inawezekana wako chini ya usimamizi wake, lakini the way walivyojichanganya Tanzania, akina Base, si ndivyo?
Yeah, of course. Bigirimana.
Bigirimana wale wamekuja muda mrefu, akina Mvieku huyo, akina nani wengine wanahusishwa ni wanafamilia. Umenielewa?
Wakina Ndikumana wale.
Yes, akina yes Yusufu Ndikumana alikuja muda mrefu kidogo hapa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, asingekuwa na maoni ya moja kwa moja, lakini kama vilabu vya soka hivi vitatu vikubwa, Azam, Simba na Yanga, vitatumia wachezaji wote 10 effective kwenye timu zao, pamoja na kwa maana ya hapa, yes, kwa maana ya kwamba wenyeji wamebato, wamefeli, alafu imefikia mahala kwamba professional au foreigners wanapata nafasi, kitaalamu itamuathiri.
Tutaumia tu. Kwenye engo ya kwa sababu unajua kuna wakati mwingine tunaigusa hadi serikali, kuna wakati mwingine tunafikiria ligi,